أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. يقول الله سبحانه وتعالى: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. صدق الله العلي العظيم. Katika juma lililopita tulisimama katika kuijibu au kulijibu swali linalouliza, je, hisabu itawatanganya watu wote? Kwa maana, je, watu wote wataulizwa siku ya Kiyama na watafanyiwa hisabu, au kuna baadhi hawatafanyiwa hisabu? Tukaelezea kwamba tukirudi katika Qur`ani twazipata kuna aya ambazo twaweza kuziweka katika makundi manne. Kuna aya ambazo zinaonesha kwamba watu wote watahesabiwa, hata mitumi watahesabiwa, kama aya inayotuambia falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, tutawauliza wale waliotumiliziwa mitumi watu, na tutawauliza pia mitumi wenyewe. Hili ni kundi. Kundi la pili tukanena kwamba kuna aya za kanusha hisabu kwa watu wote, hakuna atakayekuulizwa. Hizi zatuambia watu wote wataulizwa. Kundi la pili latuambia hakuna hata mmoja ataulizwa, kama aya inayotuambia fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, au wala yusalu an dhunubihimul mujrimun, siku hiyo hakutaulizwa mwanadamu wala jini. Tatu, kuna aya zinaonesha kwamba kuna kundi litaulizwa peke yake, nao ni mujrimun. Ni niloianza kuisoma inavyosema mwisho, waqifuhum innahum mas'ulun, inayokusudiwa ni hawa alladhina dhalamu wa azwajahum, wao na wake zao. La nne, tumenena kuna watu hawatohesabiwa, zazungumza kuna kundi fulani litakwenda peponi bila ya hisabu, na hawa ni sabirun. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Suala ni vipi aya hizi, vipi tutazikusanya na ni nadharia gani au imani gani tutatoka nayo kuhusu siku ya Qiyama? Ni watu wote watahesabiwa au ni baadhi? Juma lililopita niliwaambia kulijibu swali hili lataka matao, yani hatuwezi kwenda kwenye jibu moja kwa moja mpaka tuandalie baadhi ya mukaddimati. Kitu cha kwanza katika masala ya hisabu, hisabu ziko sampuli mbili. Kuna hisabu wanazuoni wayamkuwa ni alhisabu takwini, kuna na hisabu wanazuoni wayamkuwa ni alhisabu tadwini. Moya kwa kafu, moya kwa dali na wao. Takwini na tadwini min dawana, yani ya maandishi. Alhisabu takwini wanaokusudia ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba huu ulimwengu wote juu ya msingi wa hisabu na zipimo. Jua, mwezi, ardhi, nyota, pia sisi wanadamu wenyewe na kila kiliomo ndani ya maumbile haya tunayoyaona, mpaka matendo yetu tunayoyatenda, haya yote yaingia kwenye kanuni hii ya Mwenyezi Mungu, ameziweka kwa hisabu, kwa mpangilio na hisabu. Haya ni masala ya elimu za sayansi leo zimethibitisha kiasi kikubwa sana ile mathematics iliyotumika katika kuumba na katika kila kitu kuwekwa mahala pake. Lau kitasongea au kitakuwa mbali, ulimwengu mzima waweza kutoka timing. Na hapa ndipo utazipata aya kadha wa kadha katika Qur`ani zazungumzia masala ya hisabu hii wanaoita alhisabu at-takwini. Mathalan katika Suratul Rahman Mwenyezi Mungu atuambia ash-shamsu wal-qamaru bihusban, jua na mwezi zote hizi ziko katika nini? Hisabu. Husban imetokamana na neno hisabu, zimewekwa kwa zipimo na hisabu maalumu ya kutembelea. Ndio utapata katika suratu Yasin Mwenyezi Mungu atuambia wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal urjuni alqadim. Qaddarnahu, at-taqdir, kwamba mwezi umewekewa hisabu, wapita katika manazili zake kwa zipimo na hisabu ya masaa na siku, haikosi. Jua pia atuambia washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdir. Angalia ile ile neno alotuambia Mwenyezi Mungu katika qamara, atuambia wal qamara qaddarnahu, sio tumelipa takdir. Na katika jua atuambia washamsu tajri limustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Hizo ni zipimo za Mwenyezi Mungu na hisabu kila kitu. Moyo wako ndani ya mwili wako unavogonga, wagonga kwa hisabu. Damu inavopampiwa ikatembea ikatoka katika moyo ikaenda katika mwili, ienda kwa hisabu. Mifano ambayo yaweza kueleweka kwa kila mtu, na kila ukienda ndani katika elimu utakwenda kuzigundua hisabu nyingi zaidi sana. Kila kukiendelea kugunduliwa kwazidi kupatikana hisabu hizi za Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa mauliza hisabu hii, matendo yetu pia yana hisabu. Mungu unazitwa ameziweka kwa zipimo. Ukiwasha moto kutatoka nini? Moshi. Kukiwa na moto kutakuwa na nini? Na mwangaza. Na lawazim hizi, kama yale masala niliyozungumza juma lililopita, hatuwezi kuwa na patroli chini ya ardhi, tuwe na dhahabu na madini, kisha tuseme kusiweko mitetemeko ya ardhi wala kusiweko burkan, zile volkano zile ni lawazim takwinia. Kwa hivyo haya matendo tunayoyatenda haya, sawasawa yawe ni mazuri au ni mabaya, yako kwenye hisabu na yatupa athari ima mzuri au mbaya hapa duniani na akhira, na hisabu hiyo haimvui mtu. Kila mtu uko katika hisabu hiyo, kuanzia jua mpaka kiumbe kitoto. Kawanini. Ukipanda sakafuni ukaitosa, ukianguka tini utapasuka, utavundika. Hizo ni athar, ni hisabu, hazimvui mtu yoyote atakayekupanda akitosa, awe ni mtumi, awe ni imamu, awe ni shekhe, awe ni mfanyibiashara, awe ni hamali, awe atakavyokuwa, kanuni itamhukumu. Walan tajida lisunnati llahi tabdila, hakuna tabdil. Sasa wanazuoni watuambia hisabu hii tunaoiita hisabu takwini, ambayo iko ndani, Mwenyezi Mungu ameiingiza ndani ya maumbile, ulimwengu wote wahukumiwa na hisabu hii, yatutanganya sute dunia.
Matendo yetu yatupa natija, ima mzuri ama mbaya. Na ndipo angalia riwayati zinavyotoa maneno, kila mmoja afahamu kwa akili yake. Hadithi tunaweza kuwa twaisoma sote kila siku, mtu akwambia ad-dunya mazra'atul akhirah. Kulima ajua, yani maana yake ukitia buru utavuna, utapata faida. Lakini angalia vizuri sasa, nenda deep katika kanunul illiya. Sasa nenda ukasome ile buru ule mkulima anapoitupa katika ardhi ile buru moya, akaiundia mazingira. Buru haitoshi peke yake kumea, sharti ibuniwe na nini? Na mazingira ya kukubali kumea. Yani kwa lugha za kielimu ni lazima iwe pate muktadhi na kusiwe na mania. Iundiwe mazingira ya kumea ile buru na iondoshewe mawania, zitu ambazo zaifanya ile buru isifanye nini? Isitoke. Pige dawa, walulu wasiile, wengine huliwa ikali katika ardhi, mtu akaila isimee, au umeanza kutepuza mmea ukamalizwa. Zile zote ni hisabati Mwenyezi Mungu ameziweka katika ardhi ikubali ile buru. Buru ukiitia itatoa nini? Mti, utakupa natija. Ni hisabu madrus. Na hivi ndivyo ilivyo. Mungu amekwambia unachomeza duniani ndicho unachovuna wapi? Akhira. Kama unavotia buru kwenye ardhi ndipo unapotoa nini? Makulima. Ad-dunya mazra'atul akhira. Hisabi ni hisabu ya tuhukumu. Hisabu hii haimvui mtu. Kisha kuna na hisabu ya pili tunaiita hisabun tadwini, au waweza kuiamkua kwa lugha rahisi kama mataka, iamkueni ni hisabun katbi, ya kitaba. Hii ya moja na moja mbili. Sawa mpaka hapa? Nimepata shilingi 1000 yao, zimeingia 1000, zimetoka 800, faida imebaki ngapi? 200. Hizi tunaziita ni hisabu nini? Tadwini. Ndio hisabu zinazofanywa kwenye mabenki, zinazofanywa kwenye biashara, zinazofanywa kwenye budget majumbani. Anaofanya mtu binafsi kujua chake nkipi, kilichotoka nkipi, kilichorudi ni kipi. Hii tunaita ni alhisabu tadwini. Sasa suala la kimsingi tukiweza kutofautisha baina ya mustalah hizi mbili, hisabu ya siku ya Kiyama ni ipi? Je, siku ya Kiyama ni hisabu tadwini, kwamba utankuliwa moya moya, wewe ulifanya nini wewe? Mimi nimeswali. Swala ngapi? Swala 10 zile. Fanya nini? Swala ngapi? 20. Mfanya na nini tena? Mmefunga mwezi miaka mingapi? 10. Saumu 10. Pijwe total patikane amal 1899. Sawa mpaka hapa? Ehe, na maovu uliofanya yahesabiwe, mfanya kadhaa ukafanya kadhaa, ikipigwa total imepatwa 1200. Sawa mpaka hapa? Kwa hivyo kuna 1800 na huku kuna 1200, kufanywe minus. Sawa, si lazima uangalie faida na hasara, kisha uitoe hasara kwenye nini? Faida. Huwezi kuruka tu kunena mimi nimeshapata faida 10,000. Taratibu bwana, kuna hasara 6,000, faida ni 4,000, si 10,000. Kwa hivyo ipijwe 1829 tukiondoa 1200 zitabaki ngapi? 629. Hizi ndio bwana amali zako. Ni hesabu sampuli hii, yani itakayofanywa siku ya akhira, kwamba kutawekwa listi ya hasanati na listi ya nini? Sayiati, kisha ifungwe hisabu ya hasanati, ifungwe hisabu ya nini? Ya sayiati, kisha kupigwe nini? Minus. Tolewe huku kile kitakachokuzidi. Hata baadhi ya aya zafahamisha hivi, fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Yani pengine katika taswiri zetu tuilie ile mizani, sio huku umetia mtee na huku kaika jiwe la kilo, sio mpaka hapa. Sasa mtee ukiangusha kilo, kwa maana kutatiwa hasanati huku na huku kutiwe Sayiati, kisha hasanati zikiangusha sayiati, ndio maana thaqulat mawazinuhu, kwa maana janibul hasanati zimekuwa ni thaqila, zimeangusha sayiat, fahuwa fi ishatin radhiya. Wa amma man khaffat mawazinuhu, ama hasanati zikiwa khafifa, kwa maana fil muqabili itakuwa sayiati ni nini? Thaqila, fa ummuhu. Ni hivyo. Sitaki kuyatangulia maneno mimi, nitakuja kwenye bahthi ya mizan, lakini nataka tu kuweta masala ya hisabu, kisha ndio kuja masala ile anayotuambia fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, sio, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabia. Kwamba ukipoa kwa mkono wa kulia faili yako, ni maana listi ya mema ni kubwa. Ama ukipoa faili yako kwa mkono wa kushoto, ni maana listi ya maovu ni nini? Ni kubwa. Je, hisabu ya siku ya Kiyama ni hii? Sitaki kuyatangulia mambo. Dhahiri ya aya tukizisoma, aya nyingi zinazozungumza hisabu, zinazozungumza mafaili, zinazozungumza mizani, dhahiri ya aya tunaonesha sisi hisabu ni hisabu tadwini, si hisabu ya nini? Takwini. Kwa hivyo ikiwa tutakubaliana, na sitaki mtukue ni neno la mwisho hili, mbele tutakuja tena kulipiga msasa hili, lakini sasa hivi tuntalik na hii fikra kwa kadri ya haja. Ikiwa tutakubaliana kwamba hisabu ya siku ya akhira ni hisabu tadwini, hii ya kuandikwa, maswali tulioyauliza yafai yajibiwe, kwamba mbona aya zasema wengine watahesabiwa wengine hawahesabiwi, au aya zingine zasema watu wote watahesabiwa, aya nyingine zasema hakuna hata mmoja atahesabiwa, zastahiki kujibiwa hizi aya. Ama ikiwa tutakubaliana kwamba la, hisabu ni hisabu takwini, jawabu moja kwamba nakwambia hakuna mtu atatoka kwenye hisabu, na hizi aya itabidi zitafutiwe tafsiri ambayo haitogongana na msingi huo. Lakini twende kwenye hisabu tadwini, kuna jawabu tatu wanazuoni wamezitoa kujibu aya hizi, makundi manne, na kidogo yataka utulivu wa akili. Jawabu ya kwanza yanena hivi kwa ufupi kwanza, kabla sijasherehe, kwamba zile aya zinazokanusha kwamba hakuna atakayekuhesabiwa, fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan, hakuna kabisa atakayekuhesabiwa. Aya zile hazikanushi hisabu, hazikanushi hisabu, bali zakanusha suala. Kuna tofauti baina ya sual na hisabu. Jawabu ya kwanza ya buni mistalah miwili. Hisabu, aya hazineni fa yawma idhin la yuhasabu, sawa mpaka hapa, ala dhanbihi insun wala jan, hazijasema hivyo aya, hazikanushi hisabu. Aya zanena fa yawma idhin la yusalu, haulizwi. Na kuna tofauti baina ya kuhesabiwa na kuulizwa. Kwa ibara nyingine, aya zasema kwamba hakutokuwa na nafasi ya kuulizwa maswali kwamba ulikuwaje ukafanya mambo haya. Yaani mtu amekuja na faili yake kwenye mahakama, utafungua hisabu. Lakini wakati kufungua hisabu hakuna zipengee, si koti kwambia jitetee. Sawa mpaka hapa? Koti akwambia bwana, ushahidi ushasikizwa wote na imethubutu kwamba wewe ni nani?
Ni mkosa, sasa jifanye nini? Jitetee. Au pengine ikamwambia ule almudda'i al-am, prosecutor sio mkulu nani, Waarabu mkuu almudda'i al-am, una swali lolote ataka kumuuliza huyu? Hakuna maswali haya, kwa maana hupoi nafasi ya kujitetea. Kwa nini hupoi nafasi ya kujitetea? Kwa sababu ushahidi utakao kuweko, kama nitakavyokuja kuueleza mbeleni, hakuna kamwe nafasi, licha ya kukanusha hata ya kushuku kwamba haya yangu ama si yangu. Anaopoa nafasi ya kujitetea ni pale kunapokuwa na dalili punguani ambazo kuna uwezekano wa kuzifanya nini? Kuzivunda. Lakini Mwenyezi Mungu atulinde, ikiwa mikono yetu ndio itakwenda kuzungumza, ikiwa maguu yetu ndio yatazungumza, ikiwa mpaka ngozi zetu zazungumza, ikiwa mkono wanena mimi niliinua nikafanya kadhaa, mimi nilishika kisichofaa kushikwa, mimi nilitunda kisichofaa kutundwa, guu litazungumza kwamba mimi nilikwenda pasipofaa kwenda. Ikiwa kila kiungo cha mwanadamu kitazungumza, kuna nafasi ya shaka hata ya 1% katika 100. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mbali na kadha wa kadha, bali kuna baadhi ya riwayat na kuna baadhi ya aya ambao mambo haya nyuma yalikuwa magumu kukubalika, lakini leo wewe waweza kuwa huangalia jamaa hukwambia TV haina rewind, sio? TV ikipita imepita, marudio. Lakini siku hizi kumetoka mitambo, siku hizi waweza kuwa wataka kurudisha habari iliyopita saa 9 ukaiona. Hata masala ya video kwamba utarudisha nyuma cassette, hata hizi nini madishi haya, pata mashini zilizoendelea leo kupata nafasi kwenda nyumbani, habari saa 9 kulikuwa kuna program kadhaa ama kulikuwa kuna habari kadhaa ni muhimu, ikiwa ulitega wazirudisha waziangalia. Kwa hivyo siku ya Qiyama kutakuwa na kuwetewa kama video unavyoona. Hajiangalie nafsi yako wewe, huyu ndiye siku ile ulipokuwa ukifanya mambo haya na haya na haya na haya na haya. Ule ushahidi tutakuja kuuzungumza utakapokuwa wazi. Kwa hivyo masala au jawabu ya kwanza yatuambia aya zinazokanusha sual hazikanushi hisabu, zasema hakuna nafasi siku ya Qiyama kuulizwa maswali, ujibu, ujitetee. Nafasi hii hakuna, ni hisabu itaendelea tu. Kwa hivyo hajatuambia watu hawafanyi nini, hawahesabiwi. Na ukitaamali, ikiwa mko na misahafu karibu ama baadaye mwaweza kwenda kufungua mkasoma Suratul Rahman, ambao aya moja ya kimsingi inayotegemewa katika kunena kwamba mbona Qur'ani yasema kuna watu hawahesabiwi, iko katika Suratul Rahman. Mwenyezi Mungu atuambia fayauma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Sawa mpaka hapa? Si iko katika Suratul Rahmani, lakini halaendelea. Ukisimama hapo itakupa tatizo. Ukiendelea hizi aya mbee zimekuja kujibu swala letu, zatwambia mbee yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu binnawasi wal aqdam. Yani maana hii nini? Kwamba watu waovu hujulikana kwa alama zao, wakatundwa kwa nyuso zao. Unajua maana antukhadha binnawasi wal aqdam? Sijui niwaambie, lakini sisi katika lugha zetu za Kiamu tuna lahaja ya Kiamu ndio hufahamika uzuri sana. Ukasikia jamaa amepita utukuziwe na polisi kitonge tonge. Shawahi kusikia mneno huu? Jamaa amepita utukuziwe na polisi kitonge tonge. Unajua maana kitonge tonge?
Shawahi kuketi kula ukahulitengeza lile tonge mkononi kabla hujalisukuma mdomoni, si utakuwa huliundaunda lishikane shikane. Sasa hutundwa maguu na mikono na kitwa zikaitwa namna hii, ni kama kufunga buhusha la nguo, ukashika kipembe kule na kipembe kule na huku ukakusanya likawa duru moja. Sasa hii ndio maana yukhadhu bin nawasi wal aqdam. Sasa hebu fikirisha utosi ukutane na nyayo, utosi ukutane na nini? Na nyayo, wa umekundwa kiasi gani ule mtu. Sasa hii aya ukiitamali yaeleza sababu kwa nini hawaulizwi majini na nani na wanadamu. Waweza kuuliza la yusalu an dhanbihi insun wala jan, limadha, kwa nini hawaulizi? Ukapewa jawabu yu'rafu almujrimuna, mambo yako wazi, mambo yako wazi, ushahidi uko wazi. Aulizwe nini? Aulizwe wewe ulifanya kadhaa, ulikwenda mahala kadhaa. Mambo yako wazi. Sisi tumezungumza yuzi, kuna watu watafufuka kaburini sura si zao, wanaji matembo, wazinifu wa nini. Kwa hivyo sura za mtu siku ya Kiyama zitakuwa tayari zaonesha picha yake ya kiuhakika ni mtu wa wapi. Wale Mwenyezi Mungu atuambia muuminin watakuwa wana nur, sio nuruhum yas'a baina aidihim, nuru yao yatembea mbele yao, yawaongoza. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia nyuso zao zitakuwa zafanya nini? Zang'ara, zamemetuka kwa bashasha na furaha na nini. Kwa fil muqabil, watu waovu nyuso zao zimepiga weusi kwa dhiki na wamezikunda na mpaka mwisho. Kwa hivyo masala yako wadhih, aulizwe nini? Hakuna nafasi ya kuulizwa. Hii ni jawabu ya kwanza. Kwa hivyo siku ya Kiyama hakutokuwa na nafasi ya kuulizwa mtu ajitetee au kuuliza mtu kumuyua muovu nani na mwema ni nani. Mambo yako wazi yamejidhihirisha. Kwa hivyo hakutokuwa na suala, vipi fulani mwa wapi? Kama sisi leo mathalan kumeanza mikao ya siasa mathalan, utasikia mara jamaa ulizana, hakuyawa wadhih sura fulani, mara uko mkao gani bwana, mwa wapi? Mimi sijamuelewa, kila nikiketi kuzungumza naye simuelewi uko wapi. Sasa masuala haya peponi hakuna, akhira. Ndio maana la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Jawabu ya pili, kiri hii jawabu ya kwanza nikirudi kuwafupishia hususan nyinyi talabatul ilm. Jawabu ya kwanza imebuniwa katika msingi wa kutofautisha baina ya mustalah wa hisabu na mustalah wa nini, wa sual. Inayokanushwa ni suala, lakini si nini, si hisabu. Jawabu ya pili imejengwa juu ya msingi wa taaddudul mawaqif, kwamba siku ya Kiyama kuna zisimamo kadha wa kadha, zinaitwa mawaqif. Kuna sisi tukafufuliwa tukatoka kwenye makaburi, hatujui ni muda gani, ni miaka, mpaka tufike kwenye sahatul mahshar, kwenda katika hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna masala ya kupita kwenye sirati, ni mawqif mbali, haina haraka na huku kwenye uwanda wa hisabu. Kuna mawqif ya kuja kwenye mizani. Kuna mawaqif kadha wa kadha, ukizifuata aya sampuli mbalimbali za tueleza mawaqif kama haya. Na katika kila mawqif kuna asila, kuna na hisabu. Kama leo jamaa ukwambia ukisafiri hapa kwenda Mombasa, ukitoka Mokowe mwanzo utapambana na nini? Kuna road block ya kwanza, polisi watakusimamisha, wataangalia gari, muhasaba ile. Ukitoka road block ya Mokowe utakwenda ukifika wapi? Kibaoni, sio Mpeketoni, kuna road block ya pili.
Ukitoka Kibaoni ukifika Wito kuna roadblock nyingine. Ukitoka Wito ukifika Gamba kuna roadblock nyingine. Ukienda mpaka Kanagoni pengine wewe utapita roadblock ngapi? 5 au 6. Natoa mfano tu kuleta fikra, ndivyo siku ya Kiyama. Wapita steji baada ya steji, na katika kila steji kuna musaala, kuna na muhasaba, kuna suala, kuna na hisabu. Na ala fikra, ndugu zangu, niwatanabahishe kitu kimoja. Kuna madhambi hususan haya tunayoyaita madhambi madogo madogo, ambayo hayasababishi mtu kuingia motoni. Yaweza kuwa ni mepesi kusamehewa, ni mepesi hata paka siku ya Kiyama, pengine kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu, kiangaliwa ibada zako mzito mzito kubwa ulizonazo, ni mwepesi ukapita katika hisabu ikawa peponi. Lakini madhambi haya yana mateso pahala pengine, hayawezi kuwa ni sababu ya kumpeleka mtu motoni, lakini yaweza kuwa ni sababu kukutesa katika hizi mawaqif. Kama nilivyozungumza Ramadhani, masala ya kukojoa kwa kusimama, au kwa lugha nyingine mzuri zaidi ya riwaya, adamu al-ihtinai bitahara. Mtu akawa hatia akilini masala ya tahara na najisi, huiendea tu. Sasa baadhi ya barobaro wakawa huivurugia mbwa na nini, kojoa tu uko mpirani, akatoka mbali akaenda kakojoa, hatahirishi, hatakujua. Tumesema ile sijaweza kuwa si dhambi la kusababisha kwamba mtu kesho atakwenda kutiwa motoni, la hasha waka. Masala la jamani, nimekojoa tu kusimama. Sijazungumza masala ya kubatilika swala mimi. Aweza kuwa una nguo zake, akija kwenye kuswali swali sawa sawa, lakini lile likasababisha katika ugumu wa sakaratul maut. Nimezungumza lile lasababisha katika mambo yanayomtesa mwanadamu katika adhabu ya kaburi, katika kupita katika sirati mathalan, katika hizi mawaqifi hizi, yale madhambi tunayoyadharau madogo madogo mara nyingine. Sasa hawa wa pili wasema hizi aya zazungumza steji tofauti tofauti, hazizungumzi steji moja. Kimsingi kuna hisabu ile yenyewe ya watu wote, ile katika mahshar watu wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu wote watahesabiwa pale. Na hizi ndizo zile aya zinazozungumza watu wote watahesabiwa. Kuna sehemu hakuna mtu atahesabiwa katika baadhi ya mawaqif, watapita tu. Kuna sehemu katika baadhi ya mawaqif baadhi watahesabiwa, baadhi hawahesabiwi. Kwa hivyo kila aya yazungumza maurid na mawqif, sio inaozungumzia aya nyingine. Kwa hivyo hazina mgongano aya hizi mpaka uje uulize kwamba sasa watu wote watahesabiwa ama hawahesabiwi, na kwamba la, wewe wazungumza sehemu gani? Wazungumza katika sirat. Katika sirat, Sheikh, kuna watu watapita kama inavyosema aya kalamhil basar, fumba na kufumbua, ili ito kupepesa, spidi hiyo yashamaliza. Wewe unacha kusimamishwa kuulizwa? Hawa hawahesabii. Kuna watu watapita kwa mwendo wa kawaida, kuna watu watapita kama mtambao wa mnyama, kama yongoo ama nyoka. Kuna watu watapita wakitegana, wakianguka. Na sehemu zile kuna malaika. Malaika wale watakuwa wawauliza, madha faaltum, mfanya nini duniani? Hii yani wawahasib, hili na kufanya jambo hili ni lile jambo fulani ulilofanya. Umemwamba mwendani wako Muislamu, ghiba, mujarrad ghiba, pengine ndogo tu, amepita tu, pengine suruali yake imeraruka, ukafanya ndio sababu ya nini? Ya kumfanyia ghiba. Au umesahau kufunga zipu, au shati pengine ametoka spidi, kifungo kimoja amefunga yao na kimoja chini. Wewe una ni umur basita, yani una mambo madogo sana. Ukapita mkapigiana nyusi, mkateka kwenda zake, pengine mkupita kwenye hata katika pengine ukia katika ibada zako na wakati wa kuomba toba hukumbuki kamwe katika kuyakumbuka yale madhambi Ulioyafanya. Na ndio hatari haya madhambi matoto matoto ambao mara nyingi mtu huyasahau katika kuomba toba, katika kuyahudhurisha. Kwa hivyo jawabu ya pili yatuambia aya zazungumzia zisimamo tofauti na steji tofauti. Kwa hivyo aya hizi hazina mgongano. Ya tatu, ingawa mimi hii ya tatu, ya kwanza na ya pili kwangu mimi tabani, sijui kwenu, kiasi fulani yangia. Ya tatu nitawaeleza tu kwa sababu imeelezwa na ulama, lakini kiasi fulani akili yangu kiasi fulani haikubali. Hawa grupu ya tatu wanazuoni wasema taban wametoka kwenye msingi, msingi ni wasawa. Wametoka kwenye ile aya nena al-yawma nakhtimu ala afwahi. Khatmu ala al-afwah ni maana siku ya Qiyama, kipindi cha hisabu, mawasiliano katika mazungumzo si ya nini? Si ya mdomo. Mwenyezi Mungu anatuambia midomo itafungwa. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim, zitakazo kuzungumza nziungo zingine sio ulimi. Sasa hawa wasema hizi aya zinazosema hawataulizwa, yani hakuna mazungumzo ya ulimi siku ya Qiyama, mazungumzo yaliyoko mazungumzo sampuli nyingine. Yani zataka kutuambia mawasiliano ya siku ya Qiyama yatakuwa ni mawasiliano si ya kimaneno ya ulimi kama tunavyojua sisi ya suala na nini na jawabu. Ni mawasiliano ya kuzungumza mkono na maguu. Taban fikra yao sahihi, hii ni sarihi al-Qur'an, lakini je, aya za kubali kufasiriwa hivyo? Na ikiwa za kubali, tujalie hawataulizwa wajibu kwa mdomo, wataulizwa wajibu kwa nini? Kwa mikono na maguu. Fi natija wameulizwa au hawakuulizwa? Wameulizwa. Yani masala, yani kwa ibara nyingine, hatuko kwenye mjadala kutaulizwa sampuli gani. Sipo hapo tutetapo, sipo hapo tuvutanapo. Tupo kwenye mjadala kuhusu aslu sual, ataulizwa au haulizwi. Sio wewe utuambie hataulizwa kwa ulimi, lakini ataulizwa kwa nani? Kwa guu. Tujalie hiyo kwa guu, lakini kuna aya nyingine atuambia hata kwa guu pia haulizwi. La yusal an dhanbihi insun wala jan. Kwa hivyo kwa msingi wa hizi jawabu tatu twaweza kutokana na natija kwamba zile aya hazina mgongano. Ima aya hazikanushi hisabu zakanusha suala, au aya zazungumzia steji tofauti katika steji za Qiyama. Tukija kwenye hadithi sasa, nimewaambia katika darasa kama mnakumbuka nyuma kwamba tatizo hili haliko kwenye aya peke yake, tatizo hili liko paka kwenye riwayati. Ukienda ukizisoma hadithi zinazozungumza masala ya hisabu pia utazipata ziko magurupu. Kuna hadithi zasema watu wote watahesabiwa, kuna hadithi zasema hakuna atakayekuhesabiwa, kuna hadithi zatuambia baadhi watahesabiwa, kuna hadithi zatuambia baadhi hawahesabiwi. Ile ile taksimi ya zile aya, riwayati ndivyo zivyo. Mathalan, riwaya imepokewa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam asema, wadhalika yawmun yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal-akhirina liniqashi al-hisab. Wadhalika yawmun, hiyo ni siku, yajma'u Allahu fihi al-awwalina wal-akhirin, atawakusanya Mwenyezi Mungu ndani ya siku hiyo wa mwanzo na wa, yani watu wote. Atawakusanya watu wote kwa nini? Liniqashil hisab, wote wajadiliwe kuhusu hisabu. Hadithi iko wazi kwamba watu wote watafanywa nini? Wataulizwa. Katika baadhi ya riwayat nyingine amepokewa Al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, riwaya ndefu mimi nitaikata kipande kutunga wakati, aanza kwamba i'lamu, juani, mwisho akanena anna ahla shirki la tunsabu lahumul mawazin wala tuqamu lahumud dawawin. Juani kwamba hawa mushrikin hao wanaoabudu masanamu wanaomshirikisha Mwenyezi Mungu, hawa la tunsabu lahumul mawazin, hawaekewi mizani, wala tuqamu lahumud dawawin, wala mabuku. Yani wao hawako kwenye hisabu ya mafail wala hawako kwenye hisabu ya nini, ya mizani. Sasa ukiangalia hadithi hizi zatuambia mushrikina, kwa hivyo hawahesabiwi siku ya Kiyama. Ukenda katika baadhi ya riwayati nyingine zatuambia kuna baadhi ya watu wema hawahesabiwi kama sabirin. Ziko aya pia nyingi kama vile ziko riwaya na aya zinazotuambia inama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hizi ni baadhi ya hadithi ambazo za sheria masala kama haya. Mfano nitaka muisikize, hii ni riwaya moja, nyingine ina mawaidha mazuri ndani na iko kwenye bahthi yetu. Hii riwaya imepokewa al-Imam Sadiq alayhi salam. Imam Sadiq atuambia ndefu riwaya, atuambia idha kana yaumul qiyama. Tusome tutabaruku na hii riwaya. Idha kana yaumul qiyama waqafa abdani mu'minani lilhisab, watakuja watu wawili tena wote waumini, abdani mu'minani, watakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu kufanyiwa hisabu. Kilahuma min ahli aljanna, na wote wawili wa wapi? Wa peponi. Hakuna mjadala, umaliza hisabu zao wote wana hakika wenda wapi? Peponi. Lakini tofauti yao ni hini, faqirun fi dunya wa ghaniyun fi dunya. Tofauti yao mmoja ni milionia tajiri na mmoja fakir. Wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini wote watu wema. Yasema ule tajiri ni mtu muovu, khamsu salawati, zakati, khumsi, mambo mema, sadaka haimpiti, kila sampuli, hajepi. Wamesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mujarrad wa kusimama hakuanza hisabu, fakir ainue ulimi amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, alama uqaf, kwa nini mimi nimesimamishwa? Waqifuhum innahum mas'ulin, alama uqaf, mimi mmesimamishiwa nini? Fawaizzatika, na apa kwa enzi zako ya Allah. Fakiri amwambia Mwenyezi Mungu ala kiapo, amwambia na apa kwa enzi zako, innaka la ta'lam, wewe wajua, annaka lam tulini wilaya, ukunipa uongozi wa kuongoza watu, mpaka nitakuwa na listi ndefu kuulizwa kuhusu tena, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sio falimamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Baada ya hisabu yake kuna na hisabu ya uongozi. Fa inna lita'lama annaka lam tulini wilayatan fa'adila fiha au ajur, mpaka niwe nitakuwa na hisabu ndefu leo kuhusu nilifanya uadilifu katika uongozi ama nilifanya dhulma. Walam tarzuqni malan, nipa mali pia, mpaka niwe nitakuwa na hisabu ndefu, min aina, nimezipata wapi, nimezitumia wapi, nimefanya nini. Fa uaddi minhu haqqan au amna, uniulize nimetekeleza haki au nimekataza. Wala kana rizqi yatini minha illa kafafa, riziki yangu ilikuwa hainijii mimi isipokuwa kafafa. Kafafa ni ile dua alotufundisha Bwana Mtume, ukitaka kuomba mali usimwombe Mwenyezi Mungu mali, muombe Mwenyezi Mungu ajalie riziki yako iwe ni nini? Kafafa, yani upate mahitaji yako Usidhalilike wala usimuombe mtu, uwe kadri ya haja, kwa sababu hisabu huwa ni rahisi siku ya Kiyama. Ingawa wengi wetu hutamani mno kuwa na senti, awe na majumba, awe na nini, awe na magari haya, kisha huwa ni mzigo mbele ya Mwenyezi Mungu. Atuambia wala kana rizqi yatini minha illa kafafa ala ma alimta wa qaddarta. Na mimi sikufundisha haya nakwambia ya Allah, ni yale huyajua wewe na vile ulivyonipangia mambo yangu mimi, wewe waelewa uzuri zaidi. Fayaqulu Allahu jalla jalalu, Mwenyezi Mungu amjibu huyu, amwambie sadaqa abdi, kweli mja wangu amenena kweli. Kweli simantia ule hakuwa na chochote huyo, wanka asubuhi roho yake ende mbio azengee cha kutia tumboni, aendelee na maisha yake. Anene sadaqa abdi khallu anhu yadkhul janna, wachani nayo. Atoe amri kwa malaika, hakuna hisabu ya huyo. Khallu anhu yadkhulul janna, pekeni zake peponi huyo. Fayadkhulul janna biduni hisab. Napotaka mahalu shahidi, hadithi ni katika zile hadithi zinaonyesha kuna watu watahesabiwa, kuna watu hawahesabiwi, lakini ndani ina mawaidha, ndio naisoma kwa urefu. Wayabqa al-akhar, hadithi yaendelea. Ule tajiri mu'min, Imam Sadiq amemsifu nani? Mu'min. Hatuzungumzi wahuni, tunazungumza abdun mu'min. Fayabqa al-akhar, adhabu atakayokuipata si ya jahannam, la, ya masaa marefu atakayokuyatumia kuulizwa shilingi baada ya shilingi. Masaa marefu atakayokuyatumia kuulizwa shilingi baada ya shilingi, min aina iktasabaha wa fi aina anfaqaha. Sawa mpaka hapa? Ametoa wapi income na outcome zote zapigwa hisabu. Imam Sadiq atuambia lile jua lilivyokali na jasho litakavyokuwa la mtoka, na jasho hili si la jua peke yake, ni la kibabaiko. Yala tasawari tu mtu leo hayapanda kirimbani, siku ya kwanza kuingia pale kotini kupanda kirimbani, waweza kumuona shati maimai na nde mvua hunya, wengine ushuka mvua baridi, watu wavena makoti, ukamuona jamaa hutona, yani majasho. Lile si jasho la joto lile, lile huwa ni jasho la nini? La khauf na kibabaiko. Al-Imam Sadiq atuambia hata yasila minhu min al-irqi au min al-araq ma law sharibahu 40 ba'iran lakafaha, jasho litakalo kumtoka lau litakusanywa kwa muda ule mrefu wa hisabu, waweza kunwa ngamia 40 wakamaliza kiu. Tamani mwaweza mkanena kuna mubalagha. La la ustadh, ngamia 40 kunwa, yani fanya kila ngamia atakunwa debe 40. Tamani usipige hisabu ya jasho la dakika 5, usipige hisabu ya jasho la siku, usipige hisabu ya jasho la mwezi, piga hisabu ya inna yawman inda rabbika 50,000 sana, kwamba siku kwa Mola wako ni miaka 50,000. Atasimama siku ngapi kufanywa hisabu ile? Thumma yadkhulu aljanna, amalizo hisabu yake, aonekane zaka ametoa sawa sawa, khumsi sawa sawa, kila kitu, aambiwa sasa nenda zako wapi? Peponi. Akiingia peponi, jamaa yake mwendani wake kitambo amezena kuoga na kupumzika ulele, yani kama ile mmeondoka pamoja, wewe umeondoka na Tahmidi, ule umeondoka na Tawakal, sio? Au wewe umeondoka na TSS, ule mmoja dereva ni bamba bamba, sawa. 6 kamili imetia chuma wapi? Jet. Ingia nyumbani, meoga, mekula, mepumzika, amekuwa kupokea wewe pwani. Sasa wewe ungia hapa saa 7:30, saa 8. Fakiri sasa ndio humlaki ule mwendani wake, walikuwa kwa pamoja katika milango ya pepo. Atwambia hata yadkhula aljanna fayaqula lahu alfaqir, ingia janna, fakiri amlaki amwambie mahabasaka, umechelewa sana, unajua tuko pamoja sisi, kimalizika yangu ndani yako hisabu.
Ilikuwa alal aqali mimi kiingia peponi hata siyabadilisha hizi nguo zangu chafu chafu, siyaoga, ni kuona wewe umefanya nini, umeingia muda mrefu sana. Fayaqul tulul hisab, ni habasani tulul hisab, sababu ilikuwa ndefu sana. Mazala shay'u yajiuni ba'da shay, fanya hesabu nitakuondoka, wewe kuna na hizi mia za siku ile, kuna na alfu ya siku ile, kuna na milioni, kuna na kadhaa. Kila kitaka kufunga begi kuondoka huambiwa bado. Kila nikitaka kufunga begi kuondoka huambiwa nini? Bado. Mazala shay'u yajiuni ba'da shay, na Mwenyezi Mungu pawema hunipitishia na nilipoteleza hunisamehe kwa wale wema wangu. Yani pia amefanywa kusamehewa samehewa. Yaghfiru li thumma usalu an shay'in akhar hatta taghammadani Allah azza wa jalla birahmatin wa alhaqani bittaibin, na akani samehe Mwenyezi Mungu akanifinika rahma zake, anambia nimekusamehe, nenda zako sasa, nenda zako peponi. Kisha azunguke amwambie, mwando we nani? Yule tajiri alongea peponi amuulize huyu fakir, amwambie kwanza wewe ni nani? Amjui tena ya. Kwa sababu sura zimefanya nini? Zimebadilika. Ule ashatukua sura za peponi sasa. Kwa peponi amekuwa mtu mwingine. Kisha amzungukie amuulize, faman anta, wewe ni nani? Fayaqul, amjibu, ana alfaqiru alladhi kuntu ma'aka anifan, mimi ni ule fakir kwa tufuatane pamoja sasa yao. Fayaqul, amwambie subhanallah, sikukutambua. Laqad ghayyaraka an-na'imu ba'di, raha za peponi zishakubadilisha, si tena ule alikuwa ninavyokuona, kuona mtu mwingine sasa. Hizi ni katika hadithi ambazo za nini. Nukta ya mwisho namaliza katika hadithi, akili. Akili si mali peke yake, si uongozi, si elimu, si nini. Akili tulizonazo sisi wanadamu kama zinavyotofautiana hapa duniani ndivyo zitakavyokututofautisha sisi katika hisabu. Na huu ni msingi uko wazi mkiwa mutaltafiti. Aslu taklif katika Uislamu, sheria, asli ya kuwekwa sheria ambayo ndio ikatupeka paka kwenda peponi na wapi na motoni, mwenye kutii na mwenye kuasi. Amelengwa nani? Mwenye akili. Mungu alipoiumba akili asemaje? Fa izzati wa jalali, akaapa sijaumba kiumbe bora kama wewe. Kisha akanena bika uthibu wa bika uaqib wa iyyaka amuru wa iyyaka anha, wewe ndio unakuamrisha na wewe ndio unakukataza wewe akili, na kwa ajili yako wewe nitalipa mema na kwa ajili yako wewe nitatesa. Na ndio ukaona mwandazimu rufia anhu qalamu taklif, mwandazimu ameondoshewa kalamu ya nini? Ya taklif. Na kila linaloondosha akili mpaka nisyan, someni hadithu rafi, rufia an ummati ma la ya'lamun wa mastukrihu alayhi wan nisyan. Umesahau, kusahau sampuli ya kukosa akili kwa kiwango fulani, so hukuweko kwa akili yako. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atatuhasib kwa msingi wa akili kwanza, na atatuhasib kwa kiwango cha akili. Tofauti hisabu ya mwerevu na asokuwa mwerevu, tofauti. Na hapa ndipo pale mahala nilipozungumza katika baadhi ya khutba kwamba Mwenyezi Mungu akikupa akili, itumie akili katika kujenga, itumie akili yako katika kuwasaidia wenzako. Mara nyingi unapokuwa na akili kali, huenda sisi tukajiona tumekuwa ni wajanja. Kwa maana mtu papa amebadilika, amekuwa mtapeli, kisha ufanya una akili bwana, nimemtia mtanga wa mato leo hata hakunishtukia yani. Yani ni hodari yeye kupanga mbinu, kwa sababu asli kiwango tu cha akili, kiwango kuweko kabla ya kuja swala ile ile swala raka nne, Na ile ile raka nne zinazoswaliwa na watu wenye akili tofauti zina wizani tofauti katika hisabu, na vile vile dhambi lina wizani tofauti. Sisi tuna hadithi kwamba swala hulipwa kwa kadri ya khushu', sio si kwa kadri umeswali raka ngapi. Hulipwa swala kwa kadri swala yako ilikuwa na khushu' kiasi gani, hata kama umeiswali kwa dakika 5 tu, raka mbili tu, lakini ina uzito wa khushu', ina thawabu nyingi kuliko atakaokuya na swala za raka 1000 za kudona mtama kama kuku. Swali akili nyingine iko dukani, akili nyingine iko mpirani, akili nyingine mmoja. Siku moja nimesoma hadithi moja, nimalize nini yangu. Khalifa wa pili Umar bin al-Khattab alikuwa aswalisha, akasahau kusoma suratul Fatiha raka ya kwanza na raka ya pili. Nafikiri ameieleza hadithi hii ni Ibn Saad katika At-Tabaqatul Kubra, pia nafikiri na Al-Baladhiri katika Ansabul Ashraf na baadhi ya kutubu tarikh. Jamaa alipomaliza kuswali wakamwambia, ya Amir al-Mu'minin, ni vipi, umesahau ama vipi? Akasema, wallahi nimesahau, ilikuwa kuna msafara nimeutoa waekelea wapi? Sham, sijui ni Sham ama ni wapi. Sasa katika kuingia katika swala ile, zile hamu nilizonazo za ule msafara ukanitukua, kenda nao, kawa hushirikiana nao, hupanda kishuka kizanya kinunua. Sasa kuna baadhi ya watu sasa kuingia kwenye sala akawa huku pengine amemwatia jamaa dukani, umeondoka mbio umemwatia kijana, ala naangalia na mimi ndi duka sawa kafa, ama kinyozi pengine umemwatia jamaa upige kinyozi kule, kisha pa umekwenda kushtukia umemwatia jamaa muhimu katika wateja wangu, lesi akamharibu tu kitu kile, onake ule hatakuya tena. Ukawa sasa usukuma makasi pamoja na ule na mashini na kijembe, ukishtuka swala zimekwenda msobe sobe msobe. Sasa ala qadri alkhushu' ndivyo inavyolipwa nini, sawa, na kwa kadri ya uqul. Namaliza, Al-Imamu Ridha alayhi salam atwambia, innama yudaqi Allahu al-ibada fi al-hisabi yawm al-qiyama ala qadri ma atahum min al-uquli fi dunya. Hakika si lingine, Mwenyezi Mungu atadaqiq min daqa tadqiq, yani atakuwa akizifuatilia hisabu kwa undani kwa kadri ya akili amezowapa watu. Hatakuwa hayallah, hatakuja mwanachuoni na mtu wa kawaida hamali zifanywe swala sawa sawa, lakini pia hatakuja mwanachuoni na hamali wa kawaida ufanywe wizi pia sawa sawa. Kama vile litakavyokuwa uzito wa amali yake anavyoifanya kwa akili kubwa na ilmu kubwa, ndivyo inavyokuwa uzito wa dhambi na masia anavyoifanya kwa akili na ilmu aliyonayo. Kwa hivyo hizi riwayati zajibiwa pia kama vile zilivyojibiwa zile aya kuhusu masala ya hisab. Insha Allah taala nataraji jawabu nimeweza kulijibu kwa kadri ya uwezo. Juma litakalokuja, Mungu akitupa uhai na uzima, tutakwenda kujibu swali lingine, ma maana sari'ul hisab, wakati tunapoambiwa kwamba Mwenyezi Mungu inna Allaha sari'ul hisab. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala.